Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii mbalimbali, basi tayari utakuwa umeshakutana na tetesi ambazo zinamuhusisha msanii Rayvanny kutamani kurudi katika record label ya WCB Wasafi. Kumbuka wazi, msanii Rayvanny aliondoka na kuachana na record label ya WCB Wasafi na kuamua kufungua record label yake ya Next Level Music, ambapo moja kati ya wasanii ambao waliondoka katika record label ya WCB Wasafi bila ugomvi wowote, basi tunaweza kusema ni msanii Rayvanny. Ni moja kati ya wasanii ambao wameondoka katika record label hiyo bila ugomvi wowote na wala bila kukwaruzana na msanii Diamond Platnumz, tofauti na wasanii wengine wote ambao waliondoka katika record label hiyo walikuwa na ugomvi mkubwa sana na management nzima ya WCB Wasafi. Hapa tukimzungumzia msanii Harmonize, tulishuhudia kipindi ambacho yeye aliondoka katika record label ya WCB Wasafi, ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana mpaka Harmonize kuamua kutoa siri zote ambazo record label hiyo inawafanyia wasanii wao. Tulishuhudia Harmonize alidai kuwa hiyo ni record label ambayo imekuwa ikiwanyonya sana wasanii, kwani asilimia ambazo zinaingia katika record label ni nyingi tofauti na asilimia za mapato ya msanii ambazo anazimiliki yeye peke yake. Asilimia 60 zinaingia katika record label, yani mapato yote ya msanii asilimia 60 zinaingia katika record label, lakini asilimia 40 msanii ndicho kitu ambacho anafaidika nacho. Aliongea siri nyingi sana kuhusiana na Wasafi, lakini pia aliongea maneno ambayo msanii Diamond alimtolea mabaya sana, ambayo mpaka leo hii msanii Harmonize amekuwa akimchukia sana msanii Diamond, kwani alimuonesha rangi yake au asili yake ya ndani kabisa, kwani alimwambia uniwezi kipesa, kiserikali wala kiuchawi. Hilo neno lilimuuma sana msanii Harmonize na kuamua kufocus na mambo yake, na mpaka leo hii msanii Harmonize ndiyo msanii wa pekee ambaye amefanikiwa kuondoka katika record label ya WCB Wasafi na ana mafanikio makubwa sana. Lakini ukimzungumzia msanii Rayvanny imekuwa ni tofauti sana. Tangu aondoke katika record label ya WCB Wasafi ni kama vile Rayvanny hasikiki sana, na hivi juzi aliachia albamu yake, lakini albamu hiyo ni kama vile imezimwa na msanii Zuchu baada ya kuachia albamu yake ya Peace and Money. Albamu ya Rayvanny imekuwa haionekani tena, na ukizingatia msanii Rayvanny aliondoka kwa amani kabisa katika record label ya WCB Wasafi mpaka kupelekea mashabiki wengi sana kuwa na maneno mengi na kujiuliza huenda msanii atakapoondoka kwa amani katika record label ya WCB Wasafi mziki wake ukafa, tofauti na msanii ambaye anaondoka kwa ugomvi kama ambavyo msanii Harmonize aliondoka kwa ugomvi katika record label hiyo. Mpaka sasa hivi Harmonize ana mafanikio makubwa na anamiliki record label yake ya Konde Gang, lakini pia namna ambavyo muziki yake inapendwa na mashabiki ni tofauti kabisa na mafanikio ya msanii Rayvanny. Sasa kumekuwa na tetesi nyingi sana ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii zikimuhusisha msanii Rayvanny kuhitaji kurudi katika record label ya WCB Wasafi. Tunafahamu baada ya kuondoka katika record label hiyo alifungua record label yake ya Next Level Music na akamsajili msanii mmoja ambaye ni Mac Voice, na msanii huyo wakashindwana. Baadaye msanii huyo akaamua kuondoka katika record label hiyo ya Next Level Music, na baada ya Mac Voice kuulizwa ni sababu ipi ambayo imempelekea akaondoka katika record label ya msanii Rayvanny ya Next Level Music, alidai kuwa ni record label ambayo haimpi faida yeye kama msanii. Yani Rayvanny amekurupuka tu kuondoka katika record label ya WCB na kufungua record label, lakini hajui ni namna gani ya kuendesha record label kubwa kama ambavyo msanii Diamond anaiendesha record label yake ya WCB Wasafi. Sasa kumekuwa na tetesi nyingi zinamuhusisha msanii Rayvanny kutamani kurudi katika record label ya WCB Wasafi, lakini pia tuliweza kuona ni kwa namna gani Rayvanny alikuwa akipata faida kubwa sana alipokuwa katika record label ya WCB Wasafi. Hakuna msanii wa kiume ambaye alikuwa akimfikia msanii Rayvanny kwa kufanya show kubwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania kipindi ambacho yupo katika record label ya WCB. Lakini pia kolabo nyingi sana ambazo alikuwa akifanya na msanii Diamond zilikuwa zikienda mbali zaidi. Ukifuatilia wimbo wa Tetema, kuanzia ule wimbo wa Salome kufata Tetema na nyimbo nyingi sana ambazo Rayvanny alimshirikisha msanii Diamond, ni nyimbo ambazo ukizifuatilia kwenye ukurasa wa YouTube zinafanya vizuri sana na zina views nyingi sana na mpaka kupelekea msanii Rayvanny baada ya kuondoka katika record label ya WCB Wasafi alimuomba sana msanii Diamond Platnumz aendelee kumsupport kimziki wake ambao atakuwa anaufanya chini ya record label yake ya Next Level Music. Lakini pia alimuomba msanii Diamond amwelekeze namna gani ya kuendesha record label hiyo ya Next Level Music ili mradi tu isife. Lakini unaambiwa baada ya Rayvanny kuamua kumshirikisha msanii Harmonize wimbo wake wa Sensema, basi msanii Diamond akamsusa moja kwa moja. Ni kama vile Diamond ushirikiano wake na Rayvanny ukawa umepungua kwa kiasi fulani, kwani msanii Diamond huwa hapendezwi na mtu ambaye yupo karibu naye anakuwa ana urafiki na mtu ambaye ana uadui naye. Namna ambavyo Rayvanny alimshirikisha msanii Harmonize kwenye wimbo wake wa Sensema ikapelekea msanii Diamond akakasirishwa na kitendo hicho na kuamua kuacha kabisa kusapoti mziki wa Rayvanny. Licha ya kwamba msanii Diamond ameshirikishwa pia katika ngoma ambazo zipo kwenye albamu ya Rayvanny na ngoma hiyo inafanya vizuri sana ukiangalia Nesa Nesa ambayo Rayvanny alimshirikisha msanii Diamond, lakini Diamond hampi sapoti kubwa kama ambayo alikuwa akimpa hapo nyuma. Ni kama vile Diamond amekasirika lakini hamuoneshi msanii Rayvanny. Lakini kumekuwa na hizi tetesi ambazo zinamuhusisha Rayvanny kuhitaji kurudi katika record label ya WCB Wasafi, kwani amefungua record label ya Next Level Music lakini haifanyi vizuri kama ambavyo Rayvanny alifikiria ingefanya vizuri kama record label ya WCB Wasafi. Kuendesha record label sio jambo la kitoto. Mtu ambaye amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuendesha record label basi kwa hapa Tanzania ni msanii Diamond Platnumz peke yake. Ukiangalia record label zingine wasanii wanakaa na kuondoka. Ukiangalia record label hata ya Alikiba, wasanii wengi sana walishawahi kukaa na kuondoka. Wakina Chidi nao walikaa katika record label ya King Music ya Alikiba na wakaondoka, waliobakia wamebakia. Lakini pia record label ya Konde Gang wamekaa wasanii wengi, wakina Country Boy na wakina Chidi pia walipita pale katika record label ya msanii Harmonize na wakashindwa, wakaona hakuna faida yoyote, na kwa sasa hivi amebaki tu msanii Ibra. Lakini record label ya WCB Wasafi ni record label ambayo inafanya vizuri sana, na hatujajua ni mbinu gani ambazo msanii Diamond amekuwa akizitumia kuendesha record label yake mpaka kupelekea kuwa na mafanikio makubwa tofauti na record label zingine. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri msanii Rayvanny atakapohitaji kurudi katika record label ya Wasafi, Diamond Platnumz atampokea au ataamua kumpotezea moja kwa moja? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.